Mbosso Khan ameonyesha kusikitishwa sana baada ya media mbalimbali na peji za udaku kuweza kuposti hali anayopitia kwa sasa Aslay Isiaka. Kiuhalisia emoji ya kuhuzunika na kuweza kumpa pole, lakini pia kuhakikisha kwamba atamsaidia rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa akifanya naye kazi katika lebo ya Yamoto Band ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mkubwa Fella pamoja pia kina Babu Tale ambao alikuwa akiwaongoza vijana hao wanne ambaye ilikuwa ni Enoch Bella, Beka Flavour, Mbosso Khan pamoja pia na Aslay Isiaka. Aisee, haya maisha yana siri kubwa sana na yana siri nzito sana. Aslay sio wa kubadilika kiasi hiki kwamba ameonekana kuwa ni mtu ambaye kwa sasa anathamini pombe kushinda hata mtoto wake ambaye aliweza kuzaa na Tessy Chocolate. Aisee, kuna mengi yanayoendelea kwa Aslay Isiaka, na ndio maana Watanzania pamoja pia na wasanii ambao wana nafasi na uwezo wa kumsaidia Aslay Isiaka, ni wakati wa kuonyesha kwamba pia hekima, busara, upendo pia na amani inaweza ikajenga pia na kuweza kumbadilisha mtu kama Aslay ambaye kwa sasa anapitia wakati mgumu kiasi kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine ambao pia ni wasanii wa zamani hawajawahi kupitia situation kama anayopitia kwa sasa Aslay, ambaye kiuhalisia msongo wa mawazo unaomkuta, yani kitendo cha kuwahi kufikia level kubwa sana ya kimuziki, yani kiasi kwamba pia akaonekana kwamba Aslay pengine angeweza kumpita mpaka Diamond Platnumz, alafu leo hii unaambiwa Aslay amekuwa ni mtu wa chaka tu chaka, na amekuwa ni mtu ambaye ana maisha magumu, mtu ambaye amekuwa akizingatia sana pombe na wanawake kushinda hata kufocus na mziki wake. Yani pengine unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine ambao tayari pia na wao wamepotea kwenye game, lakini hawajafikia hatua na level ya kudrop na kupoteza kabisa kimawazo na hata focus kama Aslay Isiaka. Sasa ni wakati wa Mbosso Khan baada ya kuonyesha kwamba hajapendezewa na amesikitishwa sana na taarifa aliyokuwa anaiona katika peji za udaku, lakini pia katika media mbalimbali ambazo zilikuwa zikimposti sana kaka yetu Aslay Isiaka. Mimi sina la ziada, cha msingi sasa ningependa tukutane kwenye upande wa comment baada ya kuweza kunisikiliza vizuri na vyema kabisa. Hii hapa ni Hatuboi Media.